Kila mkoa una sifa zake na kila mkoa una sifa za wanawake ambao wanapatikana katika huo mkoa. Leo kwenye zoni ya Advisor na Mishyy tutaangalia sifa za wanawake wa pwani, kwamba ikitokea unataka kwenda kuoa pwani, unatakiwa kujua sifa na tabia za wanawake wa pwani. Wakoje, wanaishi vipi na wanataka nini na hawataki nini. Lakini ikitokea umeoa pwani, ukawa unaona tabia fulani kwa mwanamke wako, ukaanza kujaji, ukaanza kukasirika, basi jua haukusoma tabia za wanawake wanaotokea huko, na ndio maana inakupa shida. Kwa hivyo ni wakati wako kupata kusikiliza sifa za wanawake wanaotokea pwani. Kitu cha kwanza ama sifa ya kwanza ya wanawake wanaotokea pwani ni wanawake ambao wanapenda mapambo ama urembo. Nikisema wanawake wanaopenda mapambo ninamaanisha mapambo ya ndani na mapambo ya nje, kwa maana kimwili. Ndani ni watu ambao wanapenda kupamba ndani, yani ndani kuwe ni sehemu ambayo ina tashtiti. Tukisema tashtiti ni sehemu ambayo inavutia, ni sehemu ambayo nzuri, ni sehemu ambayo ina manukato, ni sehemu ambayo mtu yoyote akiingia hatamani kutoka kutokana na air inayotoka humo ndani. Lakini tukisema mapambo ya kimwili namaanisha makeup. Wanawake wa pwani wanapenda kupaka makeup. Wanawake wa pwani wanapenda kuvaa vito vyenye thamani. Kuna hereni, kuna cheni, kuna bangili, kuna saa na kadhalika. Lakini wanawake wa pwani ni watu ambao wanapenda kupaka hina ama kupaka piko ama kujichora maua katika miili yao. Hii ni tamaduni na desturi ya wanawake wa pwani kwa sababu ni watu wanaopenda mapambo na urembo, kwa maana huwezi kumkuta mwanamke wa pwani hana mapambo katika mwili wake. Huwezi kumkuta mwanamke wa pwani amekosa kuvaa hata kito kimoja katika mwili wake, kati ya cheni, hereni, bangili, akashindwa kukivaa. Kwa hivyo, kama wewe ni mwanaume ambaye unatarajia kwenda kuoa pwani, unatakiwa kugharamika. Unatakiwa kutoa gharama ili uweze kumpata na kuishi na mwanamke wa pwani. Au kama wewe ni mwanaume tayari umeshamuoa mwanamke wa pwani, basi usichukie wala kukasirika kwenye kutoa gharama. Kwa maana wanawake wa pwani desturi yao wanapenda mapambo. Sifa nyingine ya wanawake wa pwani ni watu ambao wanapenda shughuli. Tukisema swala zima la shughuli, wenyewe wanasema masuala ya rusha roho kidole hewani. Kwa hivyo kama mwanaume unatarajia ama umempata mwanamke wa kipwani, unatakiwa kujiandaa kisaikolojia na hili swala ama na hili jambo, hasa katika upande wa kutoa michango. Kwa maana tukisema mambo ya shughuli tunamaanisha kwamba leo itakuwa ya huyu, kesho itakuwa ya yule, kesho kutwa itakuwa ya yule. Ndivyo utamaduni wao ulivyo. Kwa hivyo mwanamke wa kipwani ni heri ukamnyima chakula, lakini usimnyime pesa ya kwenda kwenye shughuli. Usimnyime pesa ya kukata sale shughulini. Hivyo jiandae mapema kabla hujaingia katika makabila ya watu kutafuta mke. Basi kwanza tafuta sifa na tabia ama mila na tamaduni zao ili uweze kuzijua, kisha ujiulize utaziweza. Sifa ama tabia nyingine ya wanawake ambao wanaotoka pwani ni wanawake ambao wana mapenzi ya dhati. Nikisema mapenzi na maanisha ndani na nje. Mapenzi ya nje ni watu ambao wanapenda kujumuika na ndugu, jamaa na marafiki wa upande wa mwanaume wake. Kuna aina fulani ya wanawake huwa ni watu ambao hawapendi kujumuika na ndugu, jamaa na marafiki kutoka katika upande wa mwanaume. Yeye anapenda upande wake, lakini sifa ambayo wanawake wa pwani wamejaliwa nayo, wana mapenzi ya dhati. Yaani haangalii kuwa huyu ni rafiki wa mume wangu, kwamba upendo ni mpe kidogo. Haangalii kuwa huyu ni dada wa mume wangu nianze kugombana naye. Hapana. Wanawake wa pwani ni wanawake ambao wana mapenzi ya dhati ya nje kwa ndugu, jamaa na marafiki wa mwanaume wake. Lakini mapenzi ya ndani ni wanawake ambao wana mapenzi ya dhati ya uaminifu kwa wanaume zao. Mwanamke wa pwani hauwezi ukamkuta anarukaruka na wanaume wengine, kwa maana tayari ana mwanaume wake ndani. Kwa hiyo mapenzi na huba zote atampatia mwanaume wake wa ndani. Kingine, wanawake wa pwani ni wanawake ambao wanasifika kwa utii kwa wanaume zao. Ni wanawake ambao ukimwambia hiki fanya atafanya. Ni wanawake ambao ukimwambia hiki usifanye hatokifanya, kwa maana wanaamini kupitia wanaume zao. Wanaamini mwanaume ndio mtu ambaye anatakiwa kuwa kiongozi katika familia ama katika jamii. Kwa hiyo mwanamke wa kipwani huwezi ukamkuta anamtawala mwanaume wake. Kwa hiyo ni lazima amruhusu mwanaume amtawale. Kumtawala kwa nini? Kwa sababu ya kumtii chochote kile ambacho mwanaume wake anakisema au anakitaka kwake. Tabia nyingine ya wanawake wanaotokea pwani ni wanawake ambao wanapenda sana kuolewa. Wanapenda sana kuolewa kwa maana wanaamini mwanamke akipata ndoa anakuwa amepata heshima katika jamii yake na katika familia yake, na wanaamini mwanamke akiolewa basi anakuwa amepata bahati katika maisha yake ya hapa duniani. Kwa hivyo wanawake wa kipwani ni wanawake ambao wanapenda ndoa, wanapenda kuolewa na wengi wanatamani kuolewa. Kwa hivyo usishangae ukawa una date na mwanamke wa kipwani akawa na kubembeleza ufate sheria na taratibu, kwa maana ni watu ambao wanapenda kuwa ni wanawake wanaoheshimika katika jamii zao, kwa maana heshima ya mwanamke inaanzia kwenye ndoa, yani kupata mume ndio heshima ya mwanamke. Na jamii ya kipwani huwa inaamini mwanamke akiolewa ndo anakuwa mwanamke ambaye bora ama anakuwa mwanamke ambaye mtulivu na anayeheshimika. Kitu kingine, wanawake wa pwani wanapenda sana kupika ama mapishi ama kukaa jikoni ama kuwa karibu na jiko. Kuna aina fulani ya wanawake ni wanawake ambao hawapendi kupika, hawapendi kuwa na urafiki mzuri na jiko. Yani linapokuja swala la kupika, yeye anakuwa ni mtu ambaye hajui aanzie wapi aishie wapi. Utasikia maswala ya delivery, wa delivery chakula kutoka sehemu fulani. Lakini mwanamke wa kipwani haagizi chakula kutoka hotelini. Mwanamke wa kipwani anataka kupika chakula kwa ajili ya mume wake, na mwanamke wa pwani hamwachii mtu chakula apike kwa ajili ya mume wake. Hivyo ukitaka kunenepa na kufaidi, oa mwanamke wa pwani ukiwa na kipato ambacho kitamsababisha aweze kukupikia vizuri na ukala ukafaidi. Sifa nyingine ya wanawake ambao wanatokea pwani ni watu ambao hawasumbuliwi na ukewenza au hawapingi swala la mwanaume kuoa kihalali mwanamke zaidi ya mmoja. Kuna aina fulani ya wanawake huwa hawawezi maswala mazima ya ukewenza. Wao wanafikiria ukewenza ni vita, lakini mwanamke wa pwani ana uwezo wa kuishi na mke mwenzie na hawezi kutetereka kwa sababu ya mwanaume ameoa mwanamke mwingine tofauti na yeye. Ni wanawake ambao wanajiamini na ni wanawake ambao hawapingani na maamuzi ya wanaume zao. Cha mwisho, wanawake wa pwani ni wanawake ambao hawana Kingine, wanawake wa pwani wanapenda sana kurudi nyumbani kwao, yani kurudi kusalimia wanapenda sana. Hivyo ikitokea unataka kuanzisha familia na mwanamke wa pwani ama tayari uko naye, usishangae kumuona kwa nini anakuambia kila baada ya wiki mbili anaenda nyumbani. Anarudi nyumbani kusalimia. Anaamini familia yake inatakiwa ikae karibu na yeye na sio kwa sababu ameolewa basi akae mbali na familia yake. Hawawezi kuacha kwenda nyumbani kwao. Haijalishi ameolewa leo ama ameolewa kesho, lakini lazima aende nyumbani kwao kusalimia. Cha mwisho, mwanamke anayetokea pwani basi cha mwisho, mwanamke wa pwani huwa na tabia ya kujifaharisha ama kuonyesha majivuno kwa kile ambacho amejaliwa nacho ama kwa kile ambacho yuko nacho. Sasa hii baadhi ya mwanaume inaweza kakutesa, lakini yeye mwanamke wa pwani haamini kuwa ukionyesha vitu vyako inaweza ikasababisha watu sijui wakakuroga ama wakakuonea husda. Mwanamke wa pwani ni mwanamke ambaye anapenda kuonyesha vitu alivyokuwa navyo. Yaani kama ana nyumba atataka haionyeshe, Kama ana mwanaume ambaye anamjali, mwanaume ambaye anashughulika, atataka amuonyeshe mwanaume wake. Yaani chochote ambacho anakimiliki mwanamke wa kipwani atataka kukionyesha. Sasa kama uko tayari kuoa pwani, wanakukaribisha, lakini zingatia sifa ambazo zinawazunguka ama mila, tamaduni na desturi zao.